Benli,
Mbona umesimama? Twende.
mimi na wasiwasi Benli, moyo wangu umegoma kwenda ghafla tu.
Acha ujinga bana, twende.
Hapana, mimi naogopa.
Twende wewe.
Vipi? Umeona nini?
Huyu mtu atakufa.
Ina maana umeona kwamba anakufa?
Tena ana siku nyingi, ana muda mchache sana. Yule mzimu lazima atamuua.
Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kumsaidia?
Hapo njia ni moja tu, akubali kukiri kosa lake na kutubu mbele za Mungu. Akifanya hivi atapona.
Nimeshajua cha kufanya. Ngoja mimi nikamsaidie.
Natamani kujua nini chanzo cha tatizo ili nijue namsaidiaje.
Shida ya mume wangu ni moja, hataki kabisa kukiri kosa lake na kusema ukweli wa alichokifanya. Hilo ndilo limekuwa tatizo.
Kwani wewe unajua alifanya nini?
Mimi najua, lakini ni hatari kusema.
Hatari? Mbona nashindwa kukuelewa sasa?
Ni siri nzito inayohusu mauaji.
Unataka kusema kwamba mume wako alifanya mauaji au ni nini?
Haina haja ndugu yangu, ni mambo tu ya kifamilia.
Surprise.
Hapana, tutaongea siku nyingine. Kwa heri.
Mimi ni kama nilishtuka, nilijua tu.
Sasa kama ulijua mbona ukusema? Si ungesema?
Niseme nini wakati mtu mwenyewe mbishi kama nini?
Alafu mimi sio mbishi sawa? Kama una cha kuongea kaa kimya.
Siku zote ukweli huwa unauma.
Kaa kimya wewe.
Alichokisema kinaweza kikatokea kweli kama tusipokuwa makini.
Mganga, naomba msaada wako, mimi bado nahitaji kuishi.
Kuna njia moja tu ya mwisho ambayo nimefikiria kuifanya. Japo hiyo njia ni hatari sana kama utakosea masharti.
Mimi niko tayari kuifanya hiyo njia.
Lakini ikitokea umekosea masharti, ni lazima utakufa. Tukubaliane kwa hilo kwanza.
Nitajitahidi nisikosee masharti.
Sawa. Simama.
Ay, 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 ay. Ay, nisaidie jamani. Ay, ay, ay. Nakufa mimi. Ulo umeniponza baba. Ui. Ay, ay, kula kitumbua cha babu Kishoka. Aki, amka unisaidie basi. Ah. Ah.
Hakikisha hii dawa unampiga nayo kichwani. Na hapa una dakika 5 tu za kuhakikisha unakamilisha zoezi. Lala, fumba macho.
Nisamehe ndugu yangu, najua nimekukosea sana. Naomba unisamehe, usiniue. Nisamehe tu bure.
Hiyo dawa hakikisha inatua kwenye kichwa chake. Ikidondoka chini, basi kwisha habari yako.
Hapa hata sijui nifanyeje. Zikiisha hizi dakika ni lazima atamuua, na kumtoa peke yake hapa haiwezekani. Ngoja nitafute njia.
Lakini nilimuua bure tu.
Arake umemuua.
Nilimpiga na kitu kichwani baada ya kupewa taarifa kwamba yeye alihusika kumuua Angel. Sikujua kama yule mwanamke atakuwa ni mzimu.
He, lakini si nilikuambia ule msichana sio mtu, ni mzimu.
Nilifanya hiyo tukio kabla ya kuniambia, ndio nilikutana naye akanipa taarifa.
Basi tena hapa hakuna msaada wowote, ni bora tu nikajirushe nife kuendelea kuteseka hivi.
Tujikaze tu, huenda sisi tukapona, na ndio maana tuko salama hapa.
Hapa hakuna usalama wowote zaidi ya mateso. Kibaya zaidi umemuua mtu mwenye maono. Una roho mbaya sana wewe.
Umeanza kuongea ujinga, sio?
Ay, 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 ay. Mungu, oh. Mbona umeniacha? Ina maana umeshindwa kunisaidia mimi mwanao. Ay, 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 ay. Sasa hapa inabidi nianze kufanya maombi hapa. Ay, Mungu wangu, nisaidie mimi mwanao. Nimekula vitumbua vya mzimu. Mimi mtoto wako wa damu kabisa. Mungu wangu nisaidie. Ay, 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 ay. Ay.
Nimepona tumbo. Ah, Bwana ametenda. Babu Kishoka, sasa hivi uniletea hata nyoka na kula na inifanyi chochote. Cheza na nguvu ya Mungu. Sijui nimuombee, ila hamna. Babu Kishoka, Babu Kishoka, nitakapokutana na wewe lazima nikuue. Yaani nitakufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe hutanisahau. Sasa hivi sina rozari na nguvu imeongezeka. Babu Kishoka. Babu Kishoka, lelo muntu akufanu, lelo nkwito muntu inachanganyikiwe. Njoo, njoo, nasema njoo. Unajikuta mwamba, njoo leo itajulikana nani ni nani. Nikamjikuka Babu Kishoka ni toka, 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 toka. Ee Mungu Baba, ilinde miguu yangu. Baba.